Jambo la kwanza la kuzingatia ili kukutunza vipawa au karama au huduma yako ni kutenda kwa bidii. Na katika kutenda kwa bidii tunakuwa na mambo manne au matano ya kuzingatia katika kule kutenda kwa bidii. Moja ni kutenda kwa bidii ambao A yake usihesabu gharama. Kama unataka kukuza kipawa ambacho Mungu amekupa, ni kutenda kazi ya Mungu kwa bidii. Hiyo ndiyo siri kubwa ya kukuza kipawa chako au huduma yako. Hapa ndipo palipo na siri ya kukuza kile Mungu alichokupa, ni kutenda kazi ya Mungu kwa bidii. Na hiyo bidii inajumlisha mambo matano. Moja, usihesabu gharama. Mtu yoyote ambaye atafanya kazi ya Mungu kwa kuhesabu gharama hawezi kukuza hicho kipawa ambacho Mungu amempa. Nikisimama hapa kwa kuangalia mtanilipa nini, siwezi kukua kihuduma, wala kile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yangu hakitaweza kuzaa. Ukifanya kazi ya Mungu kwa kuhesabu gharama, hapa kwenye kuhesabu gharama kuna aina mbili za kuhesabu gharama. Mwingine anaangalia pesa yake kwamba ina matumizi ya kula na kunywa na kuvaa. Paulo alitumia pesa yake kwa ajili ya kazi ya Mungu ya kipawa alichokuwa amepewa. Nimeona watu wengi sana wa Mungu wenye karama nzuri na huduma nzuri, wana neema kubwa, ila hawawezi kuwafanikisha watu kuipata kwa sababu huwa wanadai kwamba ni gharama. Kufanya kazi ya Mungu ni gharama. Kwa hiyo wanasubiri Mungu awape fedha za kufanya hiyo kazi. Wapendwa, ili kukuza huduma yoyote, iwe ni uimbaji, iwe ni uombaji, iwe sijui ni kuhubiri, ni kufundisha, ni kuchunga, kipawa chochote, sijui ni upigaji wa gitaa, sijui ni upigaji wa kinanda, vyombo, ili kufanikiwa kuinua ifikie viwango Mungu anataka ikue, ni kufanya kwa bidii. Na moja ya kufanya kwa bidii, usihesabu gharama zinazotoka au zinazokutoka kwa ajili ya hiyo huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 18. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 18. Katika mstari wa 18 unaona Paulo anasema jambo zito pale.
Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 18, Biblia inasema, basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa uadilifu uwezo wangu nilio nao katika Injili.
Anasema ataitoa Injili. Huyo ni Paulo, bila gharama. Paulo alifanikiwa kuifanya kazi ya Mungu kwa viwango vya juu kwa sababu hakuhesabu gharama, hakutafuta malipo. Tena yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa akilipa ili watu wapate kile alichonacho moyoni mwake. Alilipa nauli ili awapelekee watu kile alichonacho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini B, usiogope mtu. Kama kuna sumu mbaya katika kulea karama Mungu aliyokupa, huduma Mungu aliyokupa au kipawa, ni kuogopa watu. Ni sumu. Na Biblia inasema kumwogopa mwanadamu kunaleta mtego. Mtego gani? Utanaswa na kushindwa kuendelea katika lile ambalo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiisha kuogopa wanadamu utashindwa kukuza karama. Hata kama utaimba vizuri, kuna watu watakwambia hujui kuimba, labda ungenishirikisha mimi ndio ungeweza.
Kuna watu watakwambia hujui kuomba. Kwanza unaombaje hivyo Kiswahili? Wengine wananena kwa lugha. Kuna watu watakwambia maneno hasi, hata kama wewe utaona uko unafanya kwa bidii. Kwa hiyo hii ya kufanya kwa bidii inajumuisha bidii yake ni lazima usiogope watu. Usifanye kwa kuangalia watu wananiangaliaje, fanya kwa kuangalia Mungu ananiangaliaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anaifanya kazi ya Mungu vizuri sana. Ikafika mahali katika ile kazi ya Mungu aliyokuwa akifanya, Mungu akamletea maprofesa, watu wenye elimu kubwa kuliko yeye, akawa anawalea. Sasa wale maprofesa kila akihubiri, akimaliza, akishuka, wanamwambia umehubiri vizuri, lakini kuna vitu umekosea. Na kama unataka kujua, siku moja utupe nafasi sisi tuhubiri, tukuelekeze kile unachokosea. Si kwamba tunataka kuhama au si kwamba hatujui wewe ni mchungaji wetu, tunajua, ila tunataka tuende kwa viwango vizuri. Badala ya amsikilize Mungu, akaanza kusikiliza maprofesa. Maprofesa wakamgeuza akili, akawa haombi ratiba kwa Mungu, anawaza leo ni muinue profesa gani ya hudumu, kwa sababu macho ya wale profesa yalikuwa makali, wanavyomtazama usoni anaona hofu kwamba hawa ndio wanaonikosoa kila siku, na hata hivyo wanavyoniangalia usoni kwa bidii, inawezekana wako wanaona nakosea. Mwisho akaanza kuambia profesa fulani, wewe utahudumu leo, profesa fulani utaongoza maombi, profesa fulani si utahubiri wapi. Hapa kukaa miezi kadhaa, ile huduma ilikufa. Ilikufaje? Ule uwepo wa Mungu uliokuwa unatembea na yule mtu haukuwepo. Wale waliokuwa wanaitana kwamba twende kule utapona, twende kule utapona, wanaitana kwa wingi wao, wakija waponi. Mle mkono wa Mungu uliokuwa unatembea na yule mtumishi wa Mungu ukakatika, ikawa hakuna muujiza, hakuna ishara, hakuna hata pepo kutoka. Watu wakawa wanasumbuka bure, mwisho watu wakakata tamaa, huduma ikashuka chini, watu wakahama. Kuogopa wanadamu kuna haribu karama. Usiimbe vile mwanadamu anaweza kukwambia uimbe hivi, aha, aha, wewe ni Mungu mkuu. Wewe ukiimba sema aha, aha, wewe ni Mungu mkuu. Ukienda mwanadamu anakwambia hivyo huwezi kuuza, mwambie mimi siimbi ili niuze, utafanikiwa. Nimeona watu wengi wakiharibu huduma zao na karama zao kwa kuongozwa na watu badala ya kuongozwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 9 hadi wa 11 tunamuona Paulo anatokewa na Mungu mwenyewe, anaambiwa usiondoke mji huu, nina watu wengi. Baada ya kuwa amesongwa songwa, Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 9 hadi 11. Amesongwa, anaambiwa aondoke, kishindo kikapigwa, watu wakajaa, taharuki ikatokea, vurugu. Lakini Mungu alimtokea katika usiku wa manane akamwambia, hapana, usiondoke mji huu, na hakuna mtu atakayekufanya kitu chochote. Siri ya kutumika na Mungu, unatakiwa useme hakuna mtu atakayeweza kunifanya kitu chochote. Na ukiona mtu amekunyoshea kidole, mtu amekudhuru kwa sababu ya kazi ya Mungu, ni wakati wa Mungu wewe kudhurika ili watu wajifunze. Ukiona umeuawa kwa ajili ya kazi ya Mungu, wakati wako wa kuishi duniani umefika mwisho. Vinginevyo Mungu hawezi kuruhusu. Kama sivyo, Mungu hawezi kuruhusu mkono wa adui ukudhuru kama amekutuma kazi mpaka ikamilike. Na hayo yote ukishayajua, unajua tusiogope kutisha kwao, kuunguruma kwao kama simba hakutatudhuru tukiwa wenye kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Na kwa sababu ya muda mtasoma namba 3 au C, usirudi nyuma. Katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2 anasema lihubiri neno na uwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Kama kuna silaha iliyo kubwa ya kukabiliana na adui anayetaka kuua karama au huduma yako, Usirudi nyuma. Neno kuwa tayari wakati usiofaa, maana yake kuna wakati utaumwa, kuna wakati utazomewa, kuna wakati utaambiwa hujui, kuna wakati utakuwa huna hela, bado usirudi nyuma. Ndio maana ya wakati usiofaa. Ni wakati ambao kwako si rafiki, lakini kwa kuwa wewe unayo karama, tenda kazi. Utaamshwa usiku, halo fulani anaumwa, uwe mwepesi kutenda kazi. Utaambiwa njoo huku, nauli hawakupi, nenda tenda kazi. Kama kuna silaha iliyo kubwa ya kukuza karama na huduma ni kuwa tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Una hela uhuna, umekula uhujala, una nguo uhuna, mimi niko tayari. Kwamba tavuruga au kwamba tapatia, niko tayari. Kwanza niko tayari ni silaha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kwa mujibu wa Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba D, usiige wala usijifananishe. Usiige wala usijifananishe. Mambo yanayoharibu huduma, kujifananisha. Fulani anahubiri hivi na mimi hivyo hivyo. Kuna watu walikuwa wajinga sana, wanaiga kuhubiri kwa nani yule Mwakasege, wengine wanaiga kuhubiri kwa sijui Katunzi, sijui mwingine anaiga alivyokuwa anahubiri Moses Kulola. Hata mimi nilikuwa muigaji. Kama kuna wenda wazimu wa kiroho uliopitiliza ni kuiga watu. Kama ni kuimba, usiige sauti ya mtu. Kama ni kuhubiri, usiige mahubiri ya mtu. You are special for God. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa pekee, wewe ni maalum kwa Mungu. Hakuna mwingine ambaye yupo kama wewe. Na ndio maana Mungu akitaka kukutumia wewe, anakutaka wewe. Mkumbuke Musa alipokuwa anajitetea, mimi sijui kusema, muinue Haruni. Mungu anataka upekee wa Musa. Kile kigugumizi cha Musa ndio Mungu alikuwa anakitaka. Unacho kigugumizi? Inawezekana Mungu anataka kigugumizi chako. Hivyo ambavyo huwezi kutazama watu ndio Mungu anataka. Mungu alitaka kigugumizi cha Musa. Musa anamwambia mimi nina kigugumizi. Mungu anacheka anamwambia ndio nilikutaka. Sikutaka wanaoongea kama kasuku. Nilitaka mwenye kigugumizi. Na ndio maana usiige mtu. Wewe ambao unasema nataka kukua, kukuza karama yangu, kukuza huduma yangu. Hilo eneo la bidii lina A, B, C, D. D, usiige mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni D. Usifanye nini? Usimuige mtu. Angalia Matendo ya Mitume 19, tutasoma 19 mstari wa 13 hadi 16, utawaona wana wa Skewa wanamuiga Paulo, haikuwezekana. Na hata huyo pepo waliokuwa wakimkemea kwa jina la Yesu wa Paulo aliwalalua akawashinda. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 13 hadi 16. Nini tunajifunza? Huyo unayetaka kumwiga unajua anatoa wapi nguvu? Inawezekana mwenzako anakwenda chini ya bahari usiku, wewe unataka umuige, yeye huwa anafanya hivi watu wanadondoka, na wewe unataka ufanye hivi watu wadondoke. Usiige, fuata maelekezo unayopewa na Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe ni wewe na yule ni yule. Kama anatumika katika Mungu, mtakutana mbele. Kama hatumiki katika Mungu, hamtakutana. Na wala usiogope unapoona mtu huduma yake inakuwa kwa kasi kasi kasi, anaenda. Inawezekana anaenda kwa kasi kwa sababu anaishia karibu. Bwana Yesu asifiwe. Utaona mara bu amegoma. Nini tena? Bwana amekamatwa na kichwa cha albino ndani. Si askofu huyu wewe. Wewe ndio ulikuwa unataka uende kwa spidi yake, ungeweza wapi wakati wewe huna kichwa cha albino? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoona mwingine ana uwezo wa kukusanya watu haraka haraka, watu mpaka wanakosa viti vya kukalia, watu mpaka wanaenda kuomba uwanja wa mpira, usiige haraka ukasema na mimi niwe kama yule. Wewe ni wewe. Hiyo ni silaha ya kukuza huduma. Wewe ni wewe. Mwambie jirani, mimi ni mimi. Mwambie na wewe ni wewe. Mwambie wewe sio mimi. Wewe ukivaa nguo nzuri unitishi. Ukihubiri sana unitishi. Maana wewe sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi ni silaha. Hii Ambayo ni namba 5 E. Tenda sawasawa na ulivyoambiwa na Mungu. Tenda sawa na ulivyoambiwa na Mungu. Na hapo kuna kasumba, watu wanataka watende na kuongezea. Anatenda kazi ambayo Mungu amempa, alafu anaongezea mbwembwe wamuone anaweza. Yale unayoongezea yanauaga huduma na kupa siri. Hata kama una karama nzuri, ukiisha ongezea ya kwako unaharibu. Usiongeze wala usipunguze katika ule msukumo wa Roho Mtakatifu anaoweka ndani yako. Roho Mtakatifu anaweza kukupa biti mbili za wimbo, usiweke ya tatu ukaitunga ukasema wimbo ni mfupi, utaharibu. Roho Mtakatifu anaweza kukupa masomo mawili tu, Mathayo, Marko, usiongeze na Kutoka kwa kuwa inafanana nazo, utaharibu. Na ndio maana watu wanaweza kukufuatilia wakaenda na wewe vizuri, mwisho ukaharibu na ukawaondoa kabisa, na mioyo ikatoka haijaelewa. Kwa nini? Umeingiza ya kwako. Hapa tutamuona Agagi. Bwana Yesu asifiwe, japo hatutamsoma. Tutamuona nani? Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 8 na mstari wa 32, wa 8-32 au mkato 32. Hapo utamuona mtu ambaye aliambiwa, alikuwa ni mfalme Sauli, anaambiwa wewe nenda. Hapo sasa sauti yangu inatoroka kule, unione.
Inaonyesha giza.
Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa wewe nenda, ukifika pale wewe angamiza wote utakao wakuta. Ambacho sitaki kife utakikuta mule. Ukifika pale Amaleki ambao mimi sitaki pale wafe, utawakuta, nitakuwa nishawatoa. Wale utakaowakuta bado wapo mpaka wewe unafika, wote uwa. Maana yake hao nimekupa uue. Wale nisiotaka wafe nitakuwa nishawaondoa. Alipofika akaanza kubagua kipi cha kuua, kipi cha kuacha. Mungu hakutembea naye tena, wala ule ufalme haukuendelea tena, alimkataa. Na watu wengi wapo kihuduma wamekataliwa. Kuna maaskofu wengi kihuduma wamekataliwa. Kuna wachungaji wengi kihuduma wamekataliwa. Bado wanaendelea kuwa na majina yale ya zamani, lakini mkono wa Mungu haupo tena juu yao. Ni ishara kwamba Mungu ameshawakataa. Mungu kama hajakukataa, mkono wa Mungu huo unazidi ya upungui. Huwezi ukaniambia eti mimi nitende 2002 matendo makuu ya Mungu, alafu nije 2012 au leo 2025 hakuna matendo yanayotendeka makuu, eti Mungu amenipumzisha, kwani nimekufa? Mungu anatoka utukufu hata utukufu. Yaani inabidi huyu mtu ambaye alikuwa anafufua wafu 2002 leo afufue zaidi. Ndio sifa ya Mungu, anaongezeka, hapungui Mungu katika huduma ya mtu. Ukiona mtu alikuwa anatenda vizuri vizuri vizuri, leo hakuna kutenda tu kokote. Si kwamba eti Mungu ameamua kumpumzisha. Mungu akikupumzisha unakufa. Ni kwamba mkono wa Mungu umemuacha. Usomeni sana yule mtu ambaye alikuwa na nywele nyingi na nguvu nyingi. Baada ya nguvu zile, nywele zile kukatwa, hakuonekana na nguvu tena mpaka zilipoota tena. Na zilipoota na nguvu ikaja. Kwa mtumishi wa Mungu haishiwagi upako akiwa bado yupo duniani. Si kweli. Si kweli. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba sio vitu vya kusema kwa watoto, ni vitu ambavyo labda utawaambia watu wakubwa waliokomaa kiimani, lakini navisema kwa sababu ya somo nililonalo. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani ujue utupe sisi taarifa za kusema mwaka 2013 wanakusikiliza, nilifufua mtu haya, lakini leo 25 huko unafanya nini? Hamna, unakula tu dagaa. Si kweli, huna mkono wa Mungu juu yako. Tunasoma wakina Paulo, wakina Petro walikuwa wanakwenda wanatenda wanatenda, ilipofika mwisho mpaka vivuli vilikuwa vinaponya. Walipoishiwa nguvu za kutembea kwenda mbali, mpaka vivuli vilikuwa vinaponya. Wakina Paulo walipokuwa wanabanwa na majukumu, mpaka leso zilikuwa zinaponya. Mkono wa Bwana haukuwaacha eti kwa kuwa walikuwa na majukumu mengi. Alikuwa anatoa leso zake za kujifuta jasho, anamwambia pelekeni kwa mgonjwa, wagonjwa wanapona. Kwa nini? Ana majukumu mengi. Upako ukikuacha ni ishara kwamba Mungu amekuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi, katika somo hili tunajifunza pia mtu ambaye Anataka kutembea na Mungu, fuata maelekezo ya Mungu. Unataka kukuza kalama yako, fuata maelekezo ya Mungu. Mungu anaweza kukwambia hivi, mwanangu, wewe unalilia sana, unalilia sana, unasema uende huko na kule upate mialiko. Mialiko inatesa mwanangu. Mialiko inatesa. Mialiko inatesa hapa. Kuna kanisa lingine utaenda mwanangu, utakuta wamevaa vimini, utakuta wamevaa suruali, utakuta wamefumua nyusi zote, wameweka viko, utakuta wamejikilimu. Wewe mwanangu, hutaweza kuonya mwanangu. Ah, mimi nipeleke. Anakwambia sasa tuelewane hapa. Tuelewane hapa. Nakupa hiyo huo upako wa kwenda huko na kule. Lakini kila utakapokuta mambo hayajakaa sawa, useme. Uone jinsi utakavyotembea na huo upako. Hakuna kitu kinatesa kama upako. Upako ni gharama kwa sababu unatesa. Upako unakutesa. Nikikaa hapa kwenye kiti nikawa nina upako, nateseka, ibada inaisha, nateseka. Naona mengine hayana hata mpango, mengine hayaimbi, mengine hayana mpango na Mungu. Ukiangalia rohoni unaona mengine hayana hata Mungu, hayana Roho Mtakatifu. So unajiuliza haya yote yanaona yanamuona Mungu kweli? Unaugua, upako unaumiza, na ukisema umwambie anavimba. Bwana Yesu asifiwe. Upako unatesa. Mtu unamwona anaingia ameweka mavijiti ya kuzuia mimba, amefanya ovyo. So huyu si akauze na bangi. Lakini huyo anapokaa hapo, wewe sasa unapita pita pembeni, unapita pita mbele eti unamuacha. Umeshashindwa kutembea na Mungu. Kwa kuwa Mungu alikwambia hutaweza, mimi nitaweza. Basi kila utakapokuta mambo hayajakaa sawa, sema. Ndio maana upako unatesa. Macho ya rohoni, wale ambao mnayataka, bora uwe huna macho, maana ukipata macho hautafika mbinguni. Nikupe siri ya macho. Macho yanatesa, yanatesa hivi. Unamuona mtu ni fuska. Nikitumia fuska mnaelewa. Baladhuri. Ni mtu wa ovyo, yuko anaabudu anatetemeka. Wewe unamuona, macho ya rohoni yanamuona, utamuwazia nini? Afu huyo ibada inaisha, anakuletea mkono. Unatamani umlande kibao kwamba unamdhihakije Mungu hapa, lakini inabidi umpe huo mkono. Na ndio maana nakwambia macho yanatesa. Kama huna ujasiri wa kuonya, usiombe macho. Kama huna kifua cha kutunza siri, usiombe macho. Utaenda jehanamu nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu atafanya laki, hata jificha ficha humo, unamwangalia, unamuona, anakuona. Mungu anakuambia wakati wa kumuonya bado. Utafanyaje? Mwisho unaanza kuiba siri, na kuibia siri, na kuibia siri. Mwenye mdomo mrefu hawezi kuwa na macho. Sasa hapa hizo ni gharama za upako. Usione upako hautembei na watu. Upako una gharama, upako unatesa, upako unauguza. Unakaa hivi unaona watu wanakuja kwa Mungu. Ukiwaangalia mioyoni unaona mbona hawana nia, unaugua. Na usimame uambie ukweli, wanavimba, wanakushambulia, wanakuundia magenge, wanakasirika. Na ukitaka kupendwa inabidi unyamaze. Ukinyamaza umeishana na Mungu.